Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Leo hii nimekuja upya kabisa katika masomo yangu, na usisahau kulike, kushare na kucomment, kutoa maoni yako, ilhali jinsi gani ulivyopenda somo ama kuna makosa gani, kwa sababu elimu ni bahari. Okay, sasa pia vile vile kama we ni mtu wa kwanza kuona masomo yangu, usisahau kusubscribe channel yangu hii, kubonyeza hicho kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini ya video yako mkono wa kulia, na kubonyeza kikengele kitakachojitokeza kama vibration, ili mradi tuwe sambamba na upate masomo yangu na nakala zangu kila leo ninavyoyatoa. Leo hii sikuwa na mengi sana, bali naisi nafsi yangu na nakusii ndugu zangu watukufu, kwa sababu hakuna kiumbe bora duniani isipokuwa ni binadamu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu leo hii kuna watu wanaamini ushirikina mwingi sana, na kuna matabibu wengi kazi yao kuharibu nyenzo za binadamu wenzao. Hii ni shirki, unamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Na nimekaa nimetafakari, ili mradi tu kwa kueleza kiundani na kufafanua kiundani tupate suluhu la matatizo haya. Leo hii kuna watu wanasumbuka na nguvu za kiume, ambazo nguvu za kiume hizi zimesababishwa na uchawi ndani yake. Leo hii kuna watu wanasumbuka na uzazi, uzazi huu ndani yake kuna ushirikina. Ina maana katika ndoa muna miaka takribani 12, muna miaka 7, lakini hamujafanikiwa kupata mtoto wala mimba ya bahati mbaya. Saa nyingine kuna binadamu anashika ujauzito lakini ujauzito unatoka. Leo hii tukija kuangalia mikosi imetuandama katika shughuli zetu tunazozifanya. Tunafanya kazi kubwa lakini malipo yetu ni madogo sana. Na kuna watu wanafanya kazi ndogo malipo yao ni makubwa sana wakati mnalingana vyeo. Hii yote ni shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikija kuangalia na kusema haswa hususani katika kanda zetu hizi tunazoishi, utakuta binadamu nyumba fulani wanakula vizuri, nyumba fulani hawali vizuri, basi wanawaonea husda na chuki tele katika nyumba hile. Hii yote inaitwa ni shirki. Sasa utaiepuka vipi shirki hii? Na kuna binadamu wamehangaika Mbinga na Tanga, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kutafuta tiba mujarabu ya kuyatibu matatizo yao, lakini leo hii hawakufanikiwa hata punje. Wamekoga madawa, wamejifusha madawa, wametundika madawa, lakini bado hawakufanikiwa tatizo lao, na ndo kwanza kuongeza tatizo, kwa sababu unatumia pesa nyingi sana, lakini mafanikio hauyaoni. Nimekuja kufikiria Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Je, nitaweza kulisevu vipi tatizo hili na matatizo haya ya binadamu? Na tupo kwenye kusaidia. Je, tusiwaumize binadamu wenye matatizo makubwa? Kuna watu miguu inawaka moto, kuna watu miguu imekufa ganzi, mwili umekufa ganzi, mikono imekufa ganzi. Kuna watu leo hii wamestroke kwa kutokana na uchawi. Kuna watu wamestroke kwa kutokana na Mungu tu mwenyewe na matatizo ya magonjwa ya binadamu. Leo hii kuna watu wana maradhi mbalimbali kwenye miili yao, nuksi, ndoto mbaya, usiku wanaziota, kila wakienda kufanya jambo halifanikiwi. Hii zote ni dalili za ndoto mbaya, hizi zote ni dalili za mikosi tuliyokuwa nayo katika miili yetu. Sasa nimejaribu na nimefanikiwa na nilifanyia kazi, nimeona nisiwe mwingi na nisiwe mimi wa fadhila. Leo hii nimewaletea kitu kipya kabisa ambacho kitu hiki ni mujarabu ambacho kinaweza kukutibu matatizo, ewe unayeniangalia, ewe unayenisikiliza, kwamba nimeleta kitu ambacho kinachoitwa tiba. Tukija kuangalia, haya ni mafuta. Mafuta haya ni mafuta ya ajabu. Haya ni mafuta tosha kabisa, kwani mafuta haya ndiyo mafuta ya jamii ya mafuta ya upako. Mafuta haya yanaondosha majini, mashaitani katika mwili wa binadamu. Mafuta haya yanaondosha chuki, husda katika mwili wa binadamu. Mafuta haya pia vile vile yanatibu mikosi, mabaraha, kiza cha miaka na miaka, vifungo vya miaka na miaka. Mafuta haya yanafungua.
Ewe binadamu, kama nyumba yako unalala usiku na nyumba hiyo unasikia vishindo, michanga juu ya bati, unasikia mambo tafarani, hiyo yote ni shirki. Tafuta mafuta ya ajabu kokote ulipo. Kama upo ndani na nje ya Tanzania, tunaweza tukakuagizia mafuta haya, tukatuma kwenye basi ama tukatuma kwenye ndege, ili mradi ya kufikie mja. Mafuta haya yanatibu maradhi yote kasoro uzee na uhai. Kwa nini tumesema mafuta haya yanatibu maradhi yote kasoro uzee na uhai? Kwa sababu humu ndani kuna kitu kinachoitwa habab soda tumechanganya. Humu ndani kuna kitu kinaitwa watini wa zaituni, ina maana mafuta ya tini na zaituni yapo. Humu ndani kuna mafuta ya nyonyo. Humu ndani kuna mafuta mujarabu kabisa ambayo yenye kutibu maradhi mengi. Humu ndani kuna mafuta ya samaki ambayo samaki huyu ni mkubwa baharini kushinda samaki wote kabisa. Humu ndani kuna mafuta mengi sana. Humu ndani kuna mafuta yaliyokuwa sahihi na yaliyokuwa mujarabu na yenye majibu ya haraka. Mafuta haya utatumia kupaka kila siku asubuhi na usiku. Kama wewe una matatizo ya akili, vichaa, miguu kuuma, kuwaka moto, matatizo ya bawasiri, matatizo ya uzazi, matatizo sijui ya nini, vifungo, vyote hii inaenda inafungua. Wewe mja, tumbo kujaa, limejaa, una uchawi wa zongo, basi haya mafuta ni mujarabu kwako na yana uwezo wa kukutibu haraka iwezekanavyo. Mafuta haya kazi yake ni kupakaa tu. Pia vile vile mafuta haya yana mvuto wa ajabu, kwani shahidi ni mimi na shahidi Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mafuta haya yametengenezwa kwa uadilifu zaidi. Mafuta haya yametengenezwa kwa visomo maalum. Mafuta haya yametengenezwa kwa jitihada zote, ili mradi tuwe pamoja na tuwe wenye neema. Nimedesign kutengeneza mafuta haya kwa sababu ya kuwasaidia wale watu waliohangaika sana. Haya mafuta ni kwa watu wenye shida kubwa, wenye shida ndogo, ukiyahitaji utayapata kwangu. Wasiliana na mimi Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania, kwa namba za simu 0692008383. Namba hiyo inapatikana WhatsApp and call, pia vile vile napatikana Google ama Blogspot www.babubidabida.blogspot.com. Search ili mradi kujipatia masomo yako mengi zaidi. Pia usikose grupu langu la malipo linaloitwa Kiboko ya Tiba na Dr. Babu Bidabida. Nitafute ndugu yangu, kwa sasa nimetua Dar es Salaam na napatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Hapa ndipo nilipo kwa sasa. Inshallah, kwa wenye maoni, tiba, ushauri wa maradhi yoyote yale, na kusihi usikose mafuta haya. Gharamikia kitu ambacho kilichokuwa mjarabu, gharamikia kitu ambacho kilichokuwa na majibu ya haraka. Usikose somo hili na usikose mafuta haya ndugu yangu. Wabillahi tawfiq wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah.